Kwa sifuri kwenye mchezo huu wa kirafiki wa kwanza.
Yeah, ni training game, wala haijafika kwenye level ya kuwa friendly game. Ni mechi ya mazoezi, sio mechi ya kirafiki. Na kwenye mechi ya mazoezi maana yake kunakuwa kuna kila mchezaji kupewa nafasi, na walimu hapa sana sana walikuwa wanaangalia ule utimamu wa kimwili, kwa sababu kwenye hizi wiki za kwanza na nusu ambayo tumefanya kwenye pre-season yetu, it's all about fitness, ni conditional training na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile tactical yenyewe bado. Leo tulikuwa tunaangalia tu fitness ya wachezaji iko vipi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafuatilia Yanga TV sasa hivi, kama timu imecheza bado tactical haijakaa sawa na imefunga goli 4, maana yake unaweza tu ukajiongeza mwenyewe nini kitakuja kufuata huko mbele. Vijana wameimprove sana, hawa vijana wetu wa timu ya vijana wamecheza vizuri sana. Kulikuwa na makosa kidogo kidogo ambayo wameadhibiwa nayo, lakini wameimprove sana. Ukiachana na hii bwana, nimekuja hapa maalum kabisa ni kuzungumza na wanachama na mashabiki wetu wa Yanga. Nimekuwa nikipokea DM nyingi kutoka Rwanda. Wenye Rwanda kama wakitaka kututikisa hivi kwamba safari hii tutawafunika hapa mkija. Niwaambie wanachama na mashabiki wetu kwanza wa Yanga hapa Dar es Salaam. Tunatakiwa twende Rwanda. Tunatakiwa twende Rwanda kwa gharama yoyote ile. Tunatakiwa twende Rwanda. Kitu ambacho makao makuu tutakifanya tofauti na tulivyofanya kwenye safari ya mwisho, hii hatutaiorganize kutokea club. Hii tuta identify na kuyatambua matawi yote au magari yote ya wanachama ambayo yatakwenda Rwanda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba taarifa rasmi, mkisha form gari lenu moja, tutafute idara ya habari ya Yanga, mtafute mimi, mtafute Priva, mtafute Luata, ni yote ambayo yupo karibu naye, mpe taarifa kwamba tawi letu linakwenda Rwanda. Tutachukua taarifa zenu alafu tutakutambua. Maana yake kwenye hiyo safari yako utakuwa kwenye safari ambayo makao makuu wanaitambua. Mikoa mingine pia, Mwanza, Kigoma, sijui Bukoba, mikoa ya jirani, tuvukeni boda, twendeni Rwanda. Kwanza ni raha, ni mara ya kwanza unakwenda kuitazama timu yako, vyuma vipi ambavyo vimesajiliwa unakwenda kuvitazama kwa mara ya kwanza. Lakini la pili unakwenda kuenjoy. Rwanda haijawahi kuzoeleka. Ni ngumu sana kuizoea Rwanda. Ni ngumu sana Kwa hiyo hata ukiwa unaomba ruksa nyumbani, kwa watu ambao wana familia, usitumie nguvu kubwa sana.
kuizoea Rwanda.
Mwambie tu mtu unaishi naye ni ngumu sana kuizoea Rwanda. Rwanda haizoeleki. Kwa hiyo omba ruksa, twendeni kwa wingi. Lakini kwa mashabiki wetu ambao wako sasa Rwanda, maana Rwanda kwenyewe tuna mashabiki wetu. Tarehe 12, kundi la kwanza litaondoka hapa Dar es Salaam Tanzania kuelekea Kigali Rwanda. Na kwenye hilo kundi mimi pia nimo, wewe pia umo, lakini wa kipekee kabisa tutakuwepo pia na Jimson Mwanuke Kindoki. Mwenezi Jimmy Kindoki. Tutaongoza safari ya kuelekea huko kuhakikisha kwamba tunatangulia. Tunataka tukaweke mapokezi makubwa timu yetu ikifika pale Rwanda, lakini pia tusajili sasa wanachama wengi pale Rwanda. Tofali la ubingwa hili sio tu Dar es Salaam, sio tu Mwanza, sio tu Iringa. Natakiwa livuke nje ya mipaka ya Tanzania tukasajili pia watu. Kwa hiyo kuna kundi la kwanza litakaloondoka tarehe 12 tutakuwa tumeshaingia Rwanda. Kwa hiyo wote ambao wanataka kadi za Yanga tunakuja kwa ajili ya kuwasajili. Mwenezi Jimmy Kindoki atakuja hapa kuelezea namna ambavyo idara imejipanga wanachama kwenda kusambaza kadi kule Kigali Rwanda. Lakini pia tunakuja kutengeneza hamasa. Najua wako waandishi, vyombo vya habari vya Rwanda vina hamu ya kutuhoji. Tunakuja sasa wataalamu wa hizi kazi. Tunakuja wataalamu kuja kufanya hamasa kubwa hapo kuhakikisha mechi inakuwa na mvuto, watu wanajitokeza kwa wingi na burudani itakuwepo.
Marani wamezindua jezi zao pale, tutawaonesha namna ya kutangaza tangaza vitu pale.
Na kilichonivutia mimi sio jezi, ni watu waliozindua jezi. Tutakuja kukutana nao na sisi mtuone watu ambao tumezindua jezi kwa upande. Sasa sisi tuna jezi za mazoezi. Kwa hiyo Rama amezindua jezi za msimu. Wale waliozindua jezi za Rwanda za Rayon Mkipita kwenye peji yao mtawaona. Ushaona?
Nimewaona, nimewaona. Ndio maana nimewazungumzia.
Kwa hiyo na sisi tuliozindua jezi huku za Yanga za training, tutakutana tuzungumze kuhusu kikao cha jezi.
Bwana Jimmy Kindoki, njoo njoo njoo.
Njoo bwana mwenezi.
Njoo mwenezi utupe namna ambavyo mmejiandaa idara ya wanachama kuhakikisha wanachama wengine kutoka Rwanda wanaingia katika namba zetu.
Ya msimu ulioisha Yanga tulienda Rwanda na mapokezi yalikuwa makubwa. Idadi ya watu ambao walikuwa wanahitaji huduma hii ya usajili ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo tukasema kwa sababu safari hii tunaenda tena, basi na sisi tuwasogezee huduma ya usajili. Sasa sisi tumejipanga, mwenezi nipo. Ile kimasomaso, ile kimasomaso mwanangu simuone ndo atakwenda kuiona Rwanda.
Energy ipo. Atakwenda kuiona pale Rwanda.
Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa Yanga wanapaswa kujiandaa kwa zoezi la usajili. Na hatusajili tu Rwanda, wakati tunaenda tunapita tunakomba njiani kote, Waswahili sasa tunapelemba mpaka tutakapofika Rwanda. Sasa ndo tunamaliza kazi na tunakwenda kuzindua tawi sasa rasmi la wanayanga pale Kigali.
Kila la heri.
Ndio ujue Yanga inakubalika.
Kila la heri mwenezi.
Asante.
Huyu ni